Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Mambo vipi mfuatiliaji wa Bdazzo Media, karibu sana hapa, ndo mara pekee wewe kupata habari bora, stori zote ambazo zina trend na kumake headline kwenye digital platform zote, basi tunakusogezea wewe karibu na smartphone yako. Taarifa ni moja, taarifa ni kwamba tayari mwanadada Bie Kajala ameweza kumsamehe Harmonize. Yes, hiyo baada ya kumwomba msamaha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa tujajua of course labda waliingia DM zaidi ili kubonga zaidi, lakini tayari mwanadada Kajala ameweza kumsamehe Harmonize na kurudi tena katika mahusiano yao. Yes, hiyo imetokea baada ya mwanadada anamzungumzia Kajala, yes, kuweza kumkataa Harmonize baada ya kuonekana kutoeleweka, lakini pia kumtamani mtoto wake, anamzungumzia Paula. Yes, sasa mwanadada Kajala akaona sio kesi kwa kuwa Harmonize tayari ameshajirekebisha na ameamua kujirudi na kuomba msamaha, amempatia na last chance, yani nafasi nyingine ili aweze kuishi naye. Yes, hayo ni maneno ya mwanadada Kajala na moja ya story ambazo zina trend na kumake headline hata kupitia kwenye kurasa za wambea wa Instagram, na wamzungumzia Kerima Story pamoja na Mange Kimambi. Basi waliweza kupost hizo video kwamba tayari mpenzi kati ya Harmonize pamoja na Kajala tayari limeanza kutaradadi, yani wameanza kutoka wote, wameanza kutoka out. Hii yote baada ya Harmonize kusamehewa na mwanadada Kajala. Yes, nini maoni yako? Tayari Harmonize amesamehewa, drop comment yako. Je, tayari wataanza tena mahusiano mapya? Lakini pia kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanadada Kajala ameweza kupost picha kwamba atamzalia Harmonize watoto wawili mapacha. Yeah, good news of course kwa Harmonize kwamba mwanadada Kajala yupo tayari amzalie mapacha yeye Konde Boy Jeshi. Yeah. Moja story ambayo ina trend sana hiyo kwenye mitandao ya kijamii yani Instagram, Facebook na Twitter. Ndio maana nakukumbusha kwa wewe ambaye tayari bado hauja subscribe, ni time yako of course, subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii ambayo yameandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia pindi pale taarifa zetu zinapotoka, ujihakikishie kupata update mpya hizi kila siku direct moja kwa moja kutokea hapa headquarters za Bdazzo Media. Follow me on Instagram, Facebook na Twitter @bidazo_tz kwa habari bora kemkem za trend na kumake headline. Thank you sana kwa time yako na send out this time around. Tukutane tena baadaye kwa ajili ya kupeana madongo mapya kila siku for every day, kwa sababu hapa ndo chimbo lako namba moja kwa burudani Tanzania. Asante sana, bye bye.